Kwa majina naitwa Consolata Amos Alimunda, ni mama mwenye familia ya watoto watatu. Mimi nimegundulika toka mwaka 2007 mwezi wa 12, nilipima baada ya mwenza wangu kufariki. Kwa baada ya kuwa mwenza wangu amefariki, nilibaki na mtoto mdogo mwenye miezi 10. Kwa baada ya kuwa nimepima na yule mtoto akawa amepimwa, tukawa tumegundulika wote, mimi na mtoto. Nilikuwa na mtoto mwingine mkubwa, yeye hakupata maambukizi, lakini aliyepata maambukizi alikuwa ni mimi na huyo mtoto mwenye miezi 10. Yule mtoto alikuwa alishapata viashiria vya kuonekana kwamba huyu mtoto hali yake sio nzuri. Matokeo yake yule mtoto baadaye Mungu alimvuna akawa amefariki. Mimi baada ya kupokea majibu kama hayo, kweli niliumia. Nilifika mbali sana. Nilikata tamaa ya kuishi. Lakini baadaye nikawa nimepata elimu kutoka kwa wahudumu wangu madaktari, wakawa wamenishauri sana, nikaanzishiwa dawa. Baadaye afya yangu iliimarika vizuri, nikaendelea kutumia dawa. Wakaendelea kunishauri, wakaniambia usiache kutumia dawa. Na kipindi hicho dawa ambazo tulikuwa tumeanzishiwa kipindi hicho dawa zilikuwa ni kali sana. Ulikuwa ukizimeza, yani ukilala kama vile sijui unaendesha gari, sijui unaenda wapi, utakuta kizunguzungu hakiishi. Nikakata tamaa ya kuishi, nikasema bora nife tu, maana nimebaki sina faida yoyote. Nikiangalia mwanangu yule ananikatisha tamaa. Mpaka niliomba nikasema, Mungu, kwa kuwa huyu mtoto hana hatia na hii hali aliyoifikia ni hali mbaya mno sana, naomba tu Mungu uje umchukue umvune. Kwa kweli kufikia hapo, nadhani nasema Mungu kama vile alisikia. Mtoto kama mwezi wa kwanza tarehe 4 alifariki. Nikabaki hivyo hivyo na yule mtoto mwingine mkubwa ambaye hana maambukizi. Niliendelea kuishi, nikawa nimewasikiliza ushauri wao madaktari, nikaendelea kutumia dawa tu vizuri mpaka sasa naendelea kutumia kuanzia huo mwaka 2007. Lakini baadaye nilivyopata ushauri, niliendelea kuishi, nikapata mwanaume, nikazaa mtoto. Na mtoto niliyeanza kuzaa niko natumia dawa. Nilizaa mtoto mwaka 2011, mpaka sasa huyo mtoto ana miaka 13. Nikakaa baadaye nikarudia nikazaa mwingine nikiwa kwenye huduma. Mtoto huyo ana miaka 5. Kwa namshukuru Mungu na pia nashukuru huduma hii ambayo ilitoka, wakawa wameleta dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Tunaendelea vizuri na mpaka sasa naendelea vizuri na watoto wangu ninawalea vizuri na hawana maambukizi. Mwenye maambukizi ni mama yao tu peke yangu.
Faida namba moja tunazozipata kwenye kikundi chetu kwa mama wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ni mnyonyeshaji na mjamzito. Ni faida ambayo tuna ya kumzaa mtoto ambaye hana maambukizi. Cha kwanza, anakuwa ni mama ambaye anajitambua. Kwa hiyo hata kama alikuwa ni mwoga, alianza huduma ni mwoga, baada ya hudhurio la kuendelea kukutana na wale wa mama wenzake, kule kuendelea kuhamasishana, kutiana moyo, mama kama alianza huduma ni mwoga, anaanza kuzoea ile hali na anajikubali. Baada ya hapo anaendelea na huduma zake vizuri. Upande wa ujasiriamali wa mama tunafanya shughuli ndogo ndogo. Upande wa kujibidisha na kulima tumabustani nyumbani, pia kuuza biashara ndogo ndogo hususani kama mawese, kutembeza karanga, yani bidhaa ndogo ndogo, maana uwezo wetu wa mama ni mdogo, lakini tunapambana, tunajitahidi. Wamama tupo 94. Wamama wanyonyeshaji na wajawazito wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, tukikutana, cha kwanza kabisa tunahamasishana kutumia dawa zetu vizuri, dawa za kufubaza virusi vya ukimwi.
Mama anatumia dawa zake vizuri muda ule aliojipangia. Kwa hiyo akishaendelea kutumia dawa zake vizuri, anakuwa amefubaza virusi vyake mwilini na hivyo hawezi kushambulia kinga zake mwilini. Mama haachi kutumia dawa, anatumia dawa kila siku. Baada ya hapa akijifungua mtoto, anajifungua mtoto aliyeko salama. Anazingatia kwa sababu anakuwa alizingatia ushauri kutoka kwa mtoa huduma. Na mama anaendelea kutumia ile dawa yake anayoitumia kufubaza virusi vyake, na mtoto pia anapewa maelekezo namna ya kumpatia mtoto kulingana na uzito ambao anakuwa amezaliwa nao yule mtoto. Ni inaendelea kumkinga yule mtoto asipate maambukizi kwa kipindi kile cha kuendelea kumnyonyesha mtoto. Napima kwa sababu wamama wajawazito wale wengi wale wanaokuja kupima mimba ndo amekuja kuanza kabisa RCH kupima mimba. Akigundulika ni mama mjamzito na ana maambukizi siku amekuja kupima, basi unakuta mama analia na huzunika. Saa nyingine siku hiyo unaweza kuendelea kuongea sikusikilize, maana yuko mbali analia kiasi kwamba hawezi kusikiliza kwa muda ule, japo naendelea kuongea naye. Ukimpa mifano yako yote, labda niangalie na mimi toka mwaka gani natumia dawa, lakini unaona nikoje, yani hawezi kuamini kwa muda ule. Anakuambia unanidanganya, haamini. Lakini kwa vile akigundulika ni mama mjamzito na ana maambukizi siku hiyo, tunaendelea kupewa, tunapeana namba za simu kwa muda ule ambao tumeongea, tunapeana namba za simu, tunajenga urafiki ndani ya siku zile 14 wanazompa ili arudi kwa ajili tena ya kumwangalia. Tunaendelea kuongea naye tena, akili inaanza kutulia kidogo. Kadiri anavyoendelea kutulia, tunaendelea kumsogeza karibu, tunamwambia. Na kuna kipindi mpaka nilipimwa, mama hakukubali hali yangu, mtoa huduma mpaka akasema ngoja nimpime uone, ndipo akakubali kwamba na mimi naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa kadiri tunavyoendelea kuongea nao ndivyo wanavyozidi kutoa hofu, wanaendelea kujikubali, kwa sababu tarehe yetu ni tarehe ya wamama wanyonyeshaji wajawazito wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa kadiri anavyoendelea kukutana na wamama wenzake, anazidi kutoa ile hofu, anajikubali mdogo mdogo, mwisho wa siku tunamuona yuko kwenye huduma vizuri na anaendelea na dawa vizuri.
Rubavu, nafanya kazi na shirika la THPS Kigoma, nasimamia huduma za mama na mtoto, lakini pia nawakilisha mkoa kwa eneo hilo la kusimamia huduma za mama na mtoto. Napenda kushukuru kwanza shirika letu la THPS ambalo linafadhiliwa na mfadhili wetu mkuu ambaye ni CDC chini ya PEPFAR kwa kuhakikisha tunatoa huduma ambazo ni stahiki kwa mama wajawazito ambao wanaishi na maambukizi. Kwa hiyo tunapenda kutoa shukrani zetu kwa dona ambaye anasapoti mradi wetu wa Afya Hatua katika mikoa yetu takriban minne ikiwemo mkoa wetu wa Kigoma kwa kuweza kutuwezesha sisi tunasapoti hizi huduma kuendelea kutoa huduma ambazo ni bora ambazo sasa zimeweza kutuletea matokeo ambayo ni mazuri na tunajivunia kuyaona hayo matokeo. Tuna watoto wengi ambao wamezaliwa na mama ambao wanaishi na maambukizi wanazaliwa wakiwa hawana maambukizi. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho kama shirika la THPS kwa kushirikiana na serikali tunakifanya kuhakikisha tunaboresha maisha ya Watanzania ambao wanaishi na maambukizi. Lakini kitu kingine tunakipongeza kituo cha Kiganamo kwa kuweza kutoa huduma ambazo ni nzuri, zimeleta matokeo makubwa katika jamii ya Kasulu, lakini sio Kasulu tu, hata Kigoma kwa ujumla. Tunaona matokeo ni mazuri na maambukizi yanaendelea kupungua, na tunaamini mpaka kufikia 2030 tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana, kama sio kumaliza kabisa changamoto hii ya maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Naitwa Dr. Geoffrey Tarimo, mimi ninafanya kazi na shirika la THPS, Tanzania Health Promotion Support, kama Regional Manager katika mkoa wa Kigoma. Hapa Kigoma THPS tunasapoti serikali kupitia mradi wa Afya Hatua ambao unafadhiliwa na mfuko wa Rais wa Marekani PEPFAR katika kuongeza juhudi, jitihada za serikali katika kupambana na maambukizi ya VVU na ukimwi.
Katika mkoa wetu wa Kigoma, shirika la THPS likishirikiana na timu ya uendeshaji wa shughuli za afya ya mkoa na za wilaya, tunatoa huduma katika jumla ya vituo 74 katika mkoa mzima katika halmashauri zake 9. Na katika utaratibu huu THPS imekuwa ikishirikiana na kamati hizi, timu hizi za wilaya na mkoa katika kuongeza juhudi za mapambano dhidi ya VVU. Na huduma hizi zinatolewa katika ngazi ya vituo, kwa maana ya vituo vinavyotoa huduma za afya, kuhakikisha kwamba juhudi mbalimbali za kuhakikisha wale wanaofika katika vituo wanapatiwa huduma za upimaji ili pale wanapogundulika kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, basi wanaingizwa katika huduma ya kupatiwa dawa za ARVs na kuhudumiwa na kuangaliwa mpaka pale wanapoweza kufubaza, kwa sababu matibabu haya ni katika maisha yote ya yule anayegundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kati ya afua ambazo tunakuwa tunafanya kwa kushirikiana na serikali, mojawapo ni ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama mjamzito, mama anayenyonyesha kwenda kwa mtoto aliyeko tumboni au mtoto ambaye ananyonya maziwa ya mama. Katika huduma hizi shirika la THPS kwa kushirikiana na timu za uendeshaji wa shughuli ya mkoa pamoja na vituo, tunahakikisha kwamba wajawazito wote wanaofika katika kupokea huduma kliniki wanaweza kupatiwa huduma ya kupimwa virusi vya ukimwi, na wale ambao wanagundulika kuwa na maambukizi basi wanawekwa katika wanapatiwa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi na wanakuwa wakifuatiliwa wao na maendeleo ya mimba au wao na maendeleo ya mtoto mpaka pale ambako tunahakikisha kwamba tumeweza kumpima mtoto na tumeweza kugundua kwamba aidha anaishi na maambukizi au aishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ili basi aweze kupata huduma ambayo ni sahihi. Katika kutoa huduma hizi katika ngazi ya vituo kunakuwa kuna vikundi mbalimbali ambavyo tunaziita psychosocial support groups, ambazo tangu pale mama ambaye anagundulika kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi huunganishwa katika vikundi hivi kwa ajili ya kupewa elimu, kupewa nasaha mbalimbali, lakini pia kupewa uzoefu kutoka kwa akina mama wengine ambao wameshapitia katika hali hiyo na pia wamefanikiwa kupitia ujauzito na kujifungua na kunyonyesha, na basi mwishowe watoto wao wanaweza kuzaliwa bila kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Kitu ambacho zaidi ninajivunia kwenye kutoa huduma hii ya PMTCT ni vile vipimo ambavyo tunavichukua kwa watoto, ambavyo vipimo hivyo vinachukuliwa baada tu anapozaliwa, lakini pia mwezi mmoja baada ya wiki mbili, mwezi mmoja na wiki mbili, lakini pia baada ya miezi 9. Vile vipimo tukivichukua vikienda tukipokea majibu, tunapokea majibu ambayo ni negative. Kwa hiyo hii inanipa hamasa ya kuendelea kutoa elimu nzuri kwa wamama kwa sababu majibu ya wale watoto yanarudi yakiwa ni negative. Kitu ambacho mimi ninaomba kushauri kwanza kwenye jamii, watoe ile negativity, yani kufikiria kwamba nikishabeba mimi, nikishakuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi nitazaa mtoto mwenye maambukizi. Kwanza hiyo waifute, kwa sababu huduma ipo na inapatikana, wana uwezo wao kubeba ujauzito na kuzaa watoto ambao hawana maambukizi. Kitu kingine ambacho naomba kushauri serikali lakini na wadau waendelee kutusapoti, kutusaidia kupata hivi vitepe kwa wingi. Tumekuwa na changamoto ya kupata SD Bioline humu katikati, kwa hiyo tunashindwa kufika kwenye jamii kwa ajili ya upimaji. Ili kwao tusaidie tuweze kupata hizi SD Bioline kwa wingi, tuweze kuwafikia watu kwa ajili ya kupima na kupata matokeo ili waweze kugundulika mapema na kuanza huduma haraka iwezekanavyo wanapogundulika na maambukizi.
Na mimi pia nasema ni kwa sababu ya nguvu ya Mheshimiwa Rais ambaye ametuboreshea mazingira ya utendaji kazi. Lakini pia ni nguvu ya Mheshimiwa Rais ambaye kimsingi amekuwa sehemu ya kuhamasisha na kuunga mkono juhudi ya huduma zote ambazo zinabuniwa na wataalamu wa afya kwa maslahi mapana ya Watanzania wote, sio tu wana Kasulu. Kwa hiyo shukrani hizi ninazituma kwake, na sisi tumefanya vizuri ni kwa sababu ya miundombinu ambayo yeye ametuwekea kwenye halmashauri yetu ya mji wa Kasulu, kwamba imetupa moyo sisi kama watendaji na imewapa moyo mganga mkuu wangu pamoja na timu yake nzima, na hatimaye sasa wameweza kutufikisha hapa ambapo wametufikisha.
Kwa hiyo tunaamini pia jitihada zetu zimesababishwa na kiongozi wetu makini ambaye tuko naye, lakini pia na serikali yetu imara. Na bila hivyo naamini tusingeweza kufika hapa na hizi pongezi tusingeweza kuzipokea.